Jina langu naitwa Askofu James Andrew Seki, ndiye askofu wa awamu ya pili katika jimbo hili la Kigamboni baada ya Askofu Agrey Masao kuwa kiongozi kwa takriban miaka 8, na rasmi baada ya kuchaguliwa mwezi wa pili, kuna miezi 3 ya kikatiba ya askofu wa jimbo, ni miezi 2 search, siku 60 za askofu aliyemaliza muda wake kukamilisha mambo ya kukabidhiana. Kwa hiyo mwezi wa 4 ndo niliingia ofisini rasmi. Baada ya kuingia ofisini rasmi, nilikuta yako mahitaji kama matatu, lakini yote yamebebwa na jambo moja, ya kwamba makanisa, hasa baadhi ya makanisa, ni madogo kiidadi. Ukiwa na makanisa wastani wa 90 au 100, lakini makanisa 47 hayawezi kujiendesha yenyewe kimikutano. Hili ni jambo kubwa sana kwenye uongozi, na tukatafakari pia tunatakiwa kuanzisha makanisa 28 kila mwaka. Kigamboni ni maeneo ambayo ununuzi wa viwanja kwa ajili ya makanisa, hata nyumba binafsi uko juu. Kiwanja cha chini ni milioni 10, viwanja vingi milioni 15, 20 mpaka 30. Tukawaza kwa pato la kawaida hatuwezi kuafodi kununua viwanja 28, ni kama wastani wa shilingi milioni 280, wakati gawio kwa Bezaleli ni kama milioni 72 kwa mwaka, na hizo sio kwamba zipo, zinaingia matumizi mengine. Ndio maana tukaweka maazimio. Azimio la kwanza lilikuwa ni kuongeza idadi ya waamini katika makanisa yetu. Tunaongezaje basi? Tukaona tununue vyombo ambavyo vitaenda kila eneo la Kigamboni ili tuongeze idadi ya waumini. Ukiongeza idadi ya waumini, kwa kawaida automatically unaongeza hata idadi ya fedha. Kwa hiyo tunaongeza fedha kwenye jimbo kwa njia ya kuongeza idadi ya watu, ya kwanza hiyo. Lakini ya pili, namna ya kupata ongezeko la fedha ni kuanzisha miradi tunaita ni miradi ya kimikakati. Kwa mfano, tuna miradi ya migomba ambayo tunatumia kuendesha kwa visima vinavyovutwa maji kwa kutumia sola, na tumeshafunga baadhi ya visima. Ukitumia kilimo cha umwagiliaji, kwa mfano nchi kama Misri, nchi kama Israeli, asilimia kubwa ya pato lao ni kwa sababu ya vilimo vya umwagiliaji. Na sehemu ya pili tukaona tutumie mifugo kwa njia ya mifugo. Kwa hiyo tunao tayari nguruwe ambao mwezi ujao wanaenda kuzaa, tutazalisha na kuzalisha na kuzalisha. Kwa hiyo njia mbili za kupambana na swala la fedha, ya kwanza kuongeza idadi kwa njia ya kuhubiri. Vyombo kama unavyoviona viko tayari hapo, ni mali ya jimbo, si mali ya mtu wala kanisa. Lakini njia ya pili ni kilimo cha umwagiliaji, na njia ya tatu ni mifugo. Na hivyo vyote ukiangalia, kwa mfano swala la vyombo tumekamilisha kwa asilimia 100. Swala la mifugo ununuaji tumekamilisha kwa asilimia 100. Alkadhalika kilimo yenyewe tumekamilisha kwa asilimia 58.8, kwa sababu kuna heka nyingine mle mle ndani inatakiwa tufunge visima na maji yatumike kusambazwa kwa njia ya solar system. Tumesimika viongozi wa section. Hawa ni watu muhimu sana kwenye jimbo. Tunapozungumzia habari ya makanisa, sisi viongozi wa jimbo hatuyafikii yale makanisa moja kwa moja, bali tuna utawala wa kimaeneo. Huu utawala wa kimaeneo ndo tunauita kwa jina la section. Kwa maana nyingine tunasema hawa ndio mkono wetu wa kukamilisha au wa yale maazimio tunayoyatoa kwenda kuyakamilisha. Lakini tukio la pili la kuwekwa wakfu hii miradi inasababisha pia wanajimbo kuelewa jimbo lao lina miradi gani. Kitu ambacho kikubwa nimewaasa waangalizi ni kujiamini, na ndio maana andiko tulilosoma lile la Marko 3:12 hadi 13, yeye aliwachagua wale aliowataka mwenyewe. Tumewatia moyo na kuonyesha ya kwamba wamechaguliwa, Wawe na ujasiri, tumewaasa wanaweza. Lakini pia kwa nini tumewapa Biblia? Kwa nini tumewapa katiba? Waendeshe shughuli katika section, katika misingi ya Biblia na misingi ya kikatiba.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Noel Lawa, ni mwangalizi wa section ya Mikwambe, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusimikwa leo. Mungu amekuwa mwema sana. Mungu ameonekana. Tumekuwa na matukio makubwa mawili, ambayo tukio la kwanza lilikuwa ni kusimikwa waangalizi na kamati zao, na hili tukio limekuwa baraka sana. Tumemuona Mungu kwa ajili ya tukio hili. Lakini tukio la pili katika jimbo letu tumeona uzinduzi wa vyombo vya Injili katika jimbo letu nzuri la Kigamboni. Baba Askofu ana maono makubwa katika jimbo letu la Kigamboni. Tumemwona Bwana kupitia jimbo hili na maono haya yamezidi kukua, na tumeona pango mkakati alionao Baba Askofu kwa awamu hii ya pili. Tumeona kabisa ya kwamba kuna mahali ambapo tunapokwenda katika jimbo letu la Kigamboni. Mungu awabariki sana. Na pia tunamshukuru Mungu sisi kama baraza la waangalizi, sisi kama waangalizi wa jimbo hili la Kigamboni ambao tumewekwa wakfu, tumeamua kuifanya kazi ya Bwana. Tayari tumeshapata vyombo vizuri vya Injili. Tunaamini makanisa yetu yanakwenda kuinuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Ile neema ya Injili sasa inakwenda kutokea katika jimbo letu la Kigamboni.
Naitwa Mchungaji Obed Amon Gehanga, mchungaji wa kanisa la pamoja la PIC lililoko Kigamboni. Tunamshukuru Mungu kwa neema, na leo tumewekwa wakfu kama viongozi wa sehemu, kama katibu wa sehemu ya Mikwambe. Tunamshukuru Mungu siku ya leo ambao tumewekwa wakfu. Tunamwamini Mungu kwa hiki kipindi cha miaka 4 ambacho ametuamini, tutaweza kufanya kazi pamoja na kutekeleza mpango mkakati wa kanisa, na tunamwamini Bwana tutaenda kutenda makuu na tutaenda kutenda makuu, na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Kwa hiyo wana Kigamboni tunategemea mambo makubwa, na huu uzinduzi uliofanya wa vyombo vya Injili, kwa kweli tunamtukuza askofu wetu kiongozi, Askofu Andrew James Seki kwa mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya, na uzinduzi wa leo umekuwa ni tija na umewasha moto wa kuweza kuendelea nao kwa hiki kipindi chote.